Vipi kama kawa, unaendeleaje? Alobo Vibes TV, fahari yako mara nyingine tena, behind the camera cha upole Tommy naongea na leo bana, tuko na mtu ambaye ni muhimu, tutamani tuwe naye kwa siku zote hizo hapo nyuma, lakini haikuwa bahati, lakini leo tumepata nafasi ya kuishi naye, tupige story tujue ilikuwaje bana. Mambo vipi she, unaendeleaje?
Sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Safari hizo vipi?
Mungu amesaidia kwa sababu tumefika tu hivi.
Okay, noti ya kwanza ilikuwa ni hiyo, ulikuwa naenda safari ya Kongo au vipi? Atuelewe.
Ya, mimi safari yangu ilikuwa ni ya kwenda Kongo, sema ndio hivyo nilishia njiani kufuatana na mazingira ya nchi, unajua DRC kwetu kule.
Okay.
Nilifika maeneo ya Uvira bwana, mambo yakaanza, nikaona sasa nigeuze.
Wazao Tanzania uko uzoei, unasikia mtoto
Hiyo hatuzoee mazingira kankani, tunaona kama kwenye movie hivi, sema hapana kifo hichi.
ni hatari, inabidi turudi nyumbani.
Kaona turudie kwanza, toka kwanza pale Burundi tulipokaa muda mrefu kwa sababu ndio kwa tunaandaa mazingira mengine pale, tunajua sisi kazi zetu hizi.
Okay, mishemishe za Burundi zilikuwaje?
Ya,
Ulionaje Burundi?
Burundi palikuwa fresh kwa sababu tulichokuwa nakitaka pale tumekitimiza na tulisimama pa nafasi yetu kabisa, tumekamilisha pakubwa.
Okay, na vipi hiyo issue ya Kongo ilizima kabisa mazima au kuna tutegemee tena siku nyingine kutokea?
Ya, Kongo lazima nitarudi kwa nafikiria kurudi ma kipindi cha Valentine huko.
Okay.
Natakiwa nikuwe niwe pale kwa sababu ndo mazingira nilichoomba. So mimi nilikuwa nishachukua hela pale. Sasa kwa akinipangia ramani zingine lazima nifanye kwa sababu nipo kwenye mkataba tayari.
Lazima chakula watu tayari lazima ikutoke pwani.
Yeah. Yeah.
Utateseka sana. Okay, na ilikuwaje kipindi upo Burundi? Vipi CV hapa nyumbani kwetu ulikuwa unafuatilia kila kitu?
Ya, mdogo mdogo tu nilikuwa napambania hivyo. Sasa unajua hapa ni nyumbani. Kwa lazima nipambane kuangalia vitu vya hapa.
Okay.
Yeah.
Na kwa muda ambao ulikuwa upo out, uliporudi ulihisi nini ambacho kilipungua kwenye muziki wetu hapa nyumbani?
Muziki wa hapa bado upo hivyo hivyo tu, sema ndio hivyo, watu waga ni waoga sana kutoa kazi. Kwa naona tu pako fresh, ingawaje toka nifike hapa sijaona kazi ambazo zipo mtaani sana, ingawaje YouTube tunazisikia na TikTok sehemu zingine, lakini mtaani sizisikii sana. Kuona kwamba hapo bado mabadiliko angali sana, bado iti mtaani hazijakuwepo.
Shida ni nini hasa unahisi mpaka isikusikika mtaani?
Ndio mpaka sasa hivi sijaelewa, sijui kwa sababu ni haya maratiba ya kuzuia vyombo kwa ajili ya michiriko, sijui si kwa sababu ya sisi tu bado hatujafikiria kufanya vitu vya kutembea na nyumbani kwetu, sijaelewa.
Kwa mchiriko pia ni nafasi kubwa ya ngoma kusikika mtaani huko.
Unajua ukitaka kujua ngoma yako kama inasikika bro, utaisikia na nini kwenye mchiriko, kwa sababu kwenye mchiriko ndio kunapigwa ngoma ambazo zinapendwa na watu.
Okay.
Yaani kuna watu wanatakiwa wapoe hapo, wachangamke hapo, wakae sehemu fulani, kuna ile muziki yenu kama iko miongoni hicho kitu lazima itapewa pale.
Lazima ipigwe kabisa.
Yeah.
Okay, na vipi wife anaendeleaje shi?
Wife ipo fresh, tunashukuru Mwenyezi Mungu, nimkuta upo salama kabisa.
Haijasogea mbele au bado una mpango?
Sijajua yote ni ya Mungu. Mdogo mdogo tu, haiendagi nyuma, hiyo ni ya mbele.
Ni mbele, okay.
Yeah.
Muda ambao ulikuwa upo huko, changamoto za nyumbani kwenu pale kwa upande wa nyumbani zilikuwaje kwa wife? Simu zilikuwa zinaita labda kulaumu, bwana umechelewa sana, muda gani unatumia huko?
Hapana, wife walielewa kwa sababu wanajua kote nilipokwenda kote kuna mawaifu. Nilikuwa Burundi kuna wife, nyumbani pia nimeacha wife. Kwa anajua labda nikichelewa pale kuna kitu nilikuwa nasikilizia.
Tena najua kule yupo kwa fulani.
Kwa lazima alijua tu kwa sababu mimi nilikuwa naonana na mtoto kupiga picha kajua kwamba sehemu fulani, nikasema yawezekana, lakini bado niko kwenye mazingira ya kazi.
Utamtesa sana shemeji.
Hapana, anaelewa, unajua alijua nenda kuolewa na mtu kama mimi, anajua hizo pigo zinaweza kuwa zikawa za kwangu sana, kwa sababu ndo hali zetu.
Ni ana shida kabisa, anajua.
Yeah. Anajua, unajua mwanamke tu ukiwa unamtimizia, nilikuwa mtimizia nani kitu ambacho anakipendaga, lazima atatulia.
Inakuwa ni fresh. Na vipi upande wa pili huko kwa Burundi, naye pia anajua kwamba wife yupo, shida hakuna kusema labda
Yaani unajua siku zote tu wanawake wawili hawakosaji kuwa na ugomvi kidogo, lakini wote wanajua kila mtu na kitu chake.
kila mtu na kitu chake. Maana unakaa unavimba, unajua hapa nachokonoa, hapa nachokonoa.
Anaelewa. Sio kuchokonoa hapo, nafikiria hesabu za kuwalisha wote. Si unajua ni mziki mwingine huo.
Okay, kuwalisha wote. Na vipi gharama unakuwa unatumia labda kwa mwezi shilingi ngapi shilingi yangu?
Yeah. Yaani gharama za ndani mwangu mimi siwaga sizitoi hivyo, lakini nadhani mimi na familia yangu yote ile wanakula vizuri wanavyotaka mimi kufuatana na uwezo wangu.
Okay. Mwezi wako.
Yeah.
Na mapato makubwa sana umepata kimuziki au vipi? Kuna biashara nyingine tofauti unafanya?
Mimi sana nategemea muziki sana. Muziki ndo maisha yangu, kwa nakulaga sana kwenye muziki, ingawaji na vitu vidogo na vile vidogo mimi waga sivitegemei sana.
Muziki sana. Okay.
Kuna vile nategemea watoto, maana mimi na mtoto ambaye yuko mbali sana, yuko Kongo huko.
Una mtoto Kongo.
Pia na mtoto Kongo ko pia na wadogo zangu pale. Huko na muda ule muziki wangu ule watu nitimizia watoto wangu pia na familia, labda nitakuwa nagawa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo unakuwa na kizi.
Kwa na kile kitu kingine kile kinasaidia familia.
Okay.
Yeah.
Mambo ya kushukuru Mwenyezi Mungu pia.
Fresh.
Okay, ulitoka tuzo ziligawika, ulibahatika kuchukua moja bana. Kwanza hongera hata kama ni nyuma kidogo.
Asante sana.
Ya, na vipi unaongeleaje?
Tuzo za hapo waga tu nashukuru kwa sababu kila ambacho waga kinaendelea kinakuaga tu.
Okay.
Lakini kusema kweli mimi waga sifuatiliagi sana tuzo za nyumbani kwetu kwa sababu kuna kitu ambacho naga nafanya sio poa.
Sio poa.
Ingawaje mimi nimepewa sijakataa, ingawaje pale alijua pale ndo pa nafasi yangu au sio pa nafasi yangu. Kwa wanaopanga tunzo hizo ndio wanajua ile nafasi yangu au sio nafasi yangu.
Okay, na vipi kwa kile kipengele, nitakukata kidogo, kwa kile kipengele unahisi labda ni haki kabisa yako kupewa, kuna mtu mwingine alikuwa yupo pale?
Lakini ya cha miaka 3 hicho ni kipengele ambacho ni cha kwangu kabisa. Sina imani kama kuna msanii mwingine gani angechukua ile nafasi. Labda unajua hapa nyumbani kwetu wanakuwa wanafanya wanachojisikia.
Yeah.
Wakiamua kumwangusha mtu wanamwangusha, wakiamua kumuinua mtu wanamuinua. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwa sababu tu nimepata tunzo tu. Nimeshukuru tu kwa sababu nina tunzo basi.
Lakini au wapi maua yote kusema kwamba wametisha?
Mimi nawapa maua kwa vidogo ambavyo walivyofanya ambavyo vimetisha. Ila na sijawapa maua kufuatana na vitu vingine ambavyo vibovu walivyofanya hapo nyuma.
Okay. Kuna hiyo kauli ambayo umesema kwamba huwa ushobokei sana au kufagilia sana masuala ya tunzo hapa nyumbani kwetu
Kwa sababu waga zina uhalali sana.
na walale.
Unaweza kuwa ukapambana unavyojifikiria wewe, lakini tuzo ukaja ukaikosa.
Ah,
Ndio maana naonaga ni kufuatilia sana tuzo za hapo waga sina nguvu, ingawa labda wanajaribu kunishawishi mimi nifanye, kwa sababu nimepewa tuzo leo. Sijui kwa sababu mashabiki zangu ndio waliomba sana, sijui mimi ndio niliomba, kwa sababu mimi na mimi nishaimba nyimbo nyingi sana za kutaka heshima.
Za kutaka heshima. Okay.
Labda walisikiliza ninachokiimba ndio wakaamua wanipe, sijajua. Lakini mimi najua tu kazi ambazo nazifanya kuna sehemu natakiwa niwe nazikaa.
Okay.
Lakini kwa vile tu watu hapa nyumbani kwetu wanaangaliaga wanachojifikiria wenyewe tu.
Okay.
Yeah.
Siku ile ya tunzo Nyago alitoa tunzo 4.
Sasa misingi gani hizo?
Vipengele vilikuwepo, lakini kuna
Niambie kila kipengele cha hizo tunzo nne nataka nijue kama vina uhalali wala vina uhalali.
okay, sitaongelea sana, lakini kuna moja ambayo natamani pia uigusie ambayo ilikuwa ni Global Artist of the Year, walichanga watu wa US pamoja na hapa. Alitoa yeye Nyago, unahisi labda ni sawa?
Kwa wewe kwanza, ndugu yangu wewe. Wewe ambao una jicho la muziki kunishinda hata mimi, maana wewe kila time una aha.
Okay, mimi nahisi ni sawa, natamani wewe nikusikie wewe sasa.
Wewe unahisi ni sawa.
Okay.
Kumbe hata wewe pia unaweza kugawa tuzo kwa sababu nini? Wewe angalia kule kule mambele mpaka hapa watu waliofanya kazi wanaonekana. Kama wanaangalia views waangalie tu kuna watu wana views. Wakiangalia hit waangalie tu kuna watu ambao wana mahiti. Sasa sijui walimgawia hiyo tuzo kwa misingi gani? Yaani sikujua tu misingi, ni vile tu waga wanatoa kwa sababu ya unajua mimi sitaki niongelee sana za ndugu zetu hapa. Ni mazingira hapa ndio tushakajijengea mazingira yetu ya hivi.
Okay.
Lakini kuna muda tu elimu ikitokea hiyo. Kuna interview fulani ilipostiwa jana kwenye Facebook. Kuna mmoja jamaa akakata kata utundu wake fulani akawa amepost naye. Kuna comment fulani ilimcomment pale kuhusiana na masuala ya nyinyi host ambao mnahoji sisi.
Okay.
Inatakiwa mwe mnaangalia sana mazingira ya kuhoji. Unaweza kuwa unahoji mtu unakuja kwa kumchachochacho kwa watu wengine akaja akajibu tofauti wakamchukulia vibaya.
Tofauti afu wakamchukulia vibaya.
Kwa sababu mimi nikiulizwa kuhusu watu wengine, kwa kuna mabaya yao nayaongea. Sasa nikiongea watu wanachukulia vibaya.
Lakini nikionekana mimi, unajua ni moja kati, okay, ni kazi yangu pia, lazima niongee kwa lazima nikuchonganishe kwa sababu na mimi natafuta kipato.
Yaani wewe ndio unanichonganisha wewe. Na kunichonganisha.
Bwana, sasa na hiyo issue ya tunzo tuachane nayo. Ya industry ya muziki inaendelea kukua, lakini umesema kwamba Mchiriko pia kuna nafasi kubwa ya kusikika. Unahisi moto gani ambao umeuanza mwaka huu mwezi wa kwanza?
Mimi sasa hivi kazi yangu binafsi nitatoa kwanza mavideo kwa sababu hapo nyuma niliposti audio takriban 3.
Yeah.
Kwa hizo audio nataka sana niziangalie mazingira ya video nianze kuachia mavideo. Baada ya hapo nitaachia makolabo tu ambazo nimefanya kwa hizi siku hapa, nadhani sasa mimi nilikuta huko maeneo studio.
Wakati wa studio kwa session.
Kwa zote ni collab ambazo nimekuja kuzifanya. Kwa hiyo nahisi zikitoka hizo nitakuja kuachia kazi zangu sasa binafsi za mwaka huu sasa.
Lakini pia mwaka utegemee nominees kwenye tunzo utakuwepo.
Ya, wakinipa nafasi ya kuwania tuzo, tuangalie na mazingira, je, wamenipeleka kwa misingi gani? Nitawania tuzo.
Lazima tupambane.
Nafasi ikikuwa zipo, sito promote chochote. Ingawa nitapewa nitashukuru, nikikosa nashukuru kwa sababu nishagazoea.
Okay.
Ya.
Sasa sinaongea, Nyago aliweka kusema kwamba walevi ni wengi Nyarugusu kwa wasanii, lakini ni kitu ambacho kinatuweka down sana, tuweze tukaenda hapo kwenye muziki. Sijui unazungumziaje kwako?
Hivi ulevi maana yake nini?
Ni yeye kaongea, mimi nakuuliza wewe.
First natakiwa mkimuuliza hili swali kwanza, mfuate muulize ulevi maana yake ni nini bro? Neno ulevi, usiongee ulevi na kati hujui ulevi ni nini. Yaani kuna master kushinda sisi ambao tuko hapa kambini wanatumia ulevi. Sasa ulevi gani? Anatakiwa afafanue ni ulevi gani ambao anazungumzia kwa wasanii. Je, katika ulevi yeye hana ulevi hata mmoja kweli? Kwa sababu wasanii wengi tuna ulevi sana, ongelea ulevi gani? Je, wa pombe?
Okay. Ni pombe.
Pombe, yaani alikuwa anazungumzia pombe.
Ndio.
Je, atumiaji pombe? Hapo anatukana kuna wazigenge, kwa nani? Kwa sababu ndio wanakutanaga maklabu na sehemu zingine. Ukiangalia mimi kwenye masherehe wengi sizoei kuingia kwenye masherehe, ndio waga wanatumiaga pombe kweli.
Mimi kwamba katagi watu pale wapo.
Wapi?
Katagi watu kwenye status yetu kama ulivyosema Wizking yupo au vipi?
Yaani katage watu
Sijaelewa mimi sasa.
Sijui mimi nimesema labda hiyo anakuwa anaongelea watu wengine kama hao, labda kwa sababu ndo wanazo sifa za pombe labda tuseme.
Okay, na vipi upande wako huwa hutumii chochote kile?
Mimi na vilevi vyangu tofauti na pombe kabisa.
Kama nini shida?
Hiyo ni siri yangu. Yaani vilevi vyangu vipo kwenye mwili wangu, yaani ni siri yangu.
Unaelewa kilevi chako peke yako.
Yaani pombe naweza nikatumia, sijakataa, lakini ulevi wangu sio pombe na ulevi wangu
Okay, kidogo tuigusie ulevi, unahisi labda ni sawa kwa msanii kutumia kilevi cha pombe?
kufuatana na muda. Yaani unafikiria hivi kwenye maisha yako utakuwa ni mtu tu wa kuenjoy enjoy tu, yani maisha yako una enjoy tu kunywa maji na soda. Lazima kuna ulevi mwingine utakuwa nao. Yaani ukikutana na wasanii wakubwa lazima kuna vitu unatakiwa ujifunze.
Okay.
Isitoshe mtu ambaye ametembea ni mtu ambaye lazima tuwe na ulevi mmoja. Kama hujatembea ukajua ulevi kwa sababu hujakutana na watu wanaojua ulevi. Wewe si ni star, unakutana na watu ma studio, unakutana na watu sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Kama mimi yani mjini, yani mimi maeneo ya mjini ndio nyumbani.
Lazima ujichanganye na watu.
Na nikiendaga kule lazima nikutane na wasanii wenzangu, kwa nakutana na tabia tabia zao. Kwamba nikiishi na hizi tabia hizi zitanifikisha sehemu fulani kwa sababu kuna sehemu nalenga.
Okay. Ila ni sawa kabisa kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi naona ni fresh tu. Upande wangu ni fresh kufuatana na ulevi na utumia mimi.
Okay, ulevi wako nitamani nijue, lakini ni kama umenikata hutaki tujue.
Utajuaga kipindi kingine ukinikuta nipo kwenye vibe ya ulevi.
Wapi sasa shehe?
Ni vigumu sana. Na wewe utumiaji ulevi?
Okay, basi sawa bana. Amna, mimi sio vitu vyangu. Unajua umri wangu sasa hivi 19 naelekea.
Miaka mingapi sasa hivi? Mimi bado sana. Subiria utasikia sehemu ya ulevi.
Bado sana. Unaona matukio yanaendelea. Okay, basi sawa, maneno machache kwa wanaokutazama Alobo Vibes TV, lakini pia mashabiki zako kusikia.
Kwa mimi nitasema tu watu wa Alobo Vibe nilikuwa nishawamisi sana, sema ni muda mrefu kwa sijafanya kipindi hapa. Madogo niliongelea ndo hayo hapo, na makubwa zaidi nataka nifikirie kuhusu swala la video zangu. Nadhani muda sio mrefu nitaanza kuachia mavideo. Na nimeshukuru sana kwa swali la tuzo nilizopewa na nilijibu. Isitoshe swala la ulevi pia nimeliweka kichwani, kwa hiyo naelewa sana. Kwa mashabiki zangu eleweni nilichokiongea mimi ndo najua kitu gani namaanisha. Ila nadhani mwezi huu tutafanya vingi tu. Tutafanya vingi.
Okay, basi sawa, tulikuwa naye mwenyewe Follow Bugatti bana.